Utakuwa umepata majeruhi.
Mguu umepata majeruhi sana, ila nashukuru Mungu anazidi kunipigania. Kama Mungu aliweza kunitoa kwenye kifusi, basi ataniponyesha mguu.
Ni umeumia tu kwa sehemu ya miguu ama mwilini pia?
Hapana, nimeumia na mapaja kwa sababu nilipokuwa nimeegemea kuna vyuma chini. Kwa hiyo paja, mwili wote ulikuwa umeegemea paja.
Pole. Ndio.
Paja kwa hiyo ilikuwa limeegemea kwenye chuma. Kwa hiyo vyuma vimenikatakata afu na malengelenge mapaja na mguu kuumia.
Baada ya kupoteza simu, yani simu kudondoka pale pembeni. Na mlisema mlikuwa mna kaka mmoja anaitwa Michael kule ndani ambaye yeye ndo alikuwa na simu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hukufanikiwa tena kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Kudondokea karibu, ilidondokea tu mbali na yeye ikafunikwa na kifusi tena ukawa huwezi kuiona.
Simu ilivyodondoka sijui imedondokea wapi, nilijitahidi kupitisha mkono kutafuta lakini sikupata.
Ndio.
Kaka Michael tulikuwa tunamuita, tulikuwa watano. Kaka Michael, dada Happy, Yasinta na Linda.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaitana fulani fulani. Kaka Michael akiongea na simu nje anasema kwamba wanafanya jitihada za kuja kutuokoa. Kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa hatujui muda kwa sisi ambao tulikuwa hatuna simu, na kipindi imetoka nilikuwa sijui kama ni siku ya pili. Wazo la kusema kwamba Jumapili imefika sina.
Kwa hiyo kule ndani bila shaka haukuwa umelala.
Ni giza, giza, huoni chochote.
Ni giza.
Huoni chochote. Chochote. Yaani kote pameziba. Huoni chochote.
Ni giza ambalo ni giza, ni giza nene of course. Kuna ile wakati sasa mtu unachoka unasema, kwa sababu kuna wengine walisimulia kwamba mimi niliweza kujiegesha tu ambapo nikalala, wewe ilikuwaje?
Giza nene. Hapana, kwa nilivyokuwa nimekaa sikuweza kulala.
Oh.
Maana kifusi kilikuwa karibu sana. Karibu sana. Ni Mungu tu alikizuia kile kifusi kisizidi kushuka, maana kingeshuka kingeniumiza kichwa, ningepata matatizo zaidi.
Uliweza
Mitaa inaamua.